Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi ili na mimi jioni hii niweze kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nikiungana na wabunge wenzangu waliopata fursa ya kuanza kuchangia, nami kwa dhati kabisa nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anajitoa kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu katika hotuba yake ukurasa wa 12 ametukumbusha Watanzania kwamba mradi wa kufua umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere megawati 2115 serikali imetoa bilioni 869.93 na mradi umefikia asilimia 83. Hizi ndiyo kazi za Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kana kwamba haitoshi, mradi mkubwa wa kusafirisha mafuta kutoka Uganda Hoima mpaka Tanga kilomita 1443, serikali imeshatoa bilioni 30.39 kwa ajili ya kulipa fidia waathirika wa maeneo ambayo bomba litapita. Hizi ndio kazi ambazo Watanzania wanafanyiwa na Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa upekee wake sisi Wanakilwa na hususan Wanakilwa Kusini, Rais Samia ameyafanya ambayo hayajawahi kufanyika na kwa kweli ameacha alama ambayo hatutomsahau. Kulikuwa na mradi ambao umesuasua kwa muda mrefu wa maji miji 28 umeweza kuanza kutekeleza katika kipindi hiki cha Daktari Samia. Lakini kulikuwa na ujenzi wa bandari ambayo mipango yake ilikuwa ni ya muda mrefu. Tulipitisha katika mpango wa miaka 5 ya maendeleo hapa bungeni, na nitumie fursa hii Mheshimiwa Naibu Spika kwa taarifu wa Tanzania kwamba mradi huu tayari umeanza pale Kilwa Masoko na una thamani ya shilingi bilioni 266.7. Kilwa hatujawahi kupata mradi mkubwa kama huu. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais Samia. Lakini kana kwamba haitoshi, Mheshimiwa Rais ameendelea kutusaidia Wanakilwa katika sekta za barabara. Tumeongezewa fedha kwenye TARURA kutoka milioni 800 ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya wilaya mzima ya Kilwa kwa wakati ule mpaka kufikia karibu bilioni 3 kwa majimbo yote mawili kwa mwaka, Kilwa Kaskazini na Kilwa Kusini. Tunamshukuru na kumpongeza sana Rais Samia. Baada ya hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, sasa nije katika baadhi ya maeneo ambayo nilidhani serikali ikitekeleza basi tutakuwa tumemsaidia na kumfanya Rais Samia apendeze zaidi kwa Watanzania na kwa Wanakilwa. Nikianza katika eneo la ujenzi wa bandari, nitoe rai kabisa kwamba wakati serikali inatekeleza ujenzi huu wa bandari, basi ifikirie kuweka miundombinu rafiki mingine itakayoendana na uwepo wa bandari hii ya uvuvi pale Kilwa Masoko. Kwa mfano, barabara iliyopo kutoka pale bandarini kuelekea Nangurukuru kilomita takriban 30 haiko katika viwango ambavyo vitaendana na bandari hiyo. Nitoe rai katika bajeti hii, barabara hii ipanuliwe na ijengwe katika viwango. Lakini pili, miundombinu rafiki na taasisi rafiki ambazo zitaendana na uwepo huu wa bandari, ikiwemo viwanda vya kuchakata mazao ya bahari, ikiwemo chuo cha uvuvi pale Kilwa Masoko, ni vitu ambavyo pia vinatakiwa vifikiriwe katika bajeti hii. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, nieleze kwa masikitiko kidogo, pamoja na utekelezaji wa bandari ambao unaendelea pale Kilwa Masoko, lakini wananchi wangu wapatao 54 bado hawajalipwa fidia kupisha upanuzi na ujenzi huu wa bandari. Nitoe rai kabisa katika kipindi hichi kifupi ndani ya mwaka huu, muda si mrefu, serikali ifikirie kuwalipa fidia wananchi wangu wapatao 54 ili masuala ya ujenzi wa bandari yasiingie migogoro ya wananchi kudai fidia. Nikija katika uboreshaji na upanuzi wa viwanja vya ndege, Mheshimiwa Naibu Spika, tulipitisha katika mpango wa miaka 5 na kiwanja cha ndege cha Kilwa Masoko ni miongoni mwa viwanja ambavyo vitapanuliwa na kufanyiwa maboresho. Lakini kwa masikitiko niseme tu kwamba bajeti iliyotengwa kwa mwaka uliopita ilikuwa ni ndogo sana kiasi cha kukarabati runway ile kilomita 800 tu hivi, kiasi kiwango cha changarawe. Nitoe rai kwamba Kiwanja hiki cha ndege sasa kijengwe katika viwango vinavyotakiwa, kwa maana kuongeza mita 900 zingine za runway, lakini kuweka uzio wa kiwanja cha ndege, lakini pia kuboresha lile eneo la kupumzikia abiria. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, nieleze tu kwamba dhana ya upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Kilwa Masoko ni ya miaka takribani 10 nyuma iliyopita, na wananchi wangu walifanyiwa fidia mwaka 2011 2012 na ikarudiwa tena tathmini hii, samahani, sio fidia, tathmini ili walipo fidia mwaka 2011 12, na tathmini hii ilirudiwa tena mwaka jana mwezi wa 4, kiasi cha wananchi wangu zaidi ya 412 wamefanyiwa tathmini hii, lakini bado hawajalipwa fidia hii. Nitoe rai kabisa, serikali ifanye hima kuwalipa wananchi wangu hawa ili ujenzi utakapokuwa umeanza wa kupanua na kuboresha kiwanja cha ndege pale Kilwa Masoko kusiwe tena na malalamiko ya wananchi wetu kudai fidia. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nikija katika eneo la maji, pamoja na kushukuru kupatiwa mradi ule wa maji kutoka mto Mavuji kwa ajili ya miji ya Nangurukuru, Masoko na Kivinje, niseme tu kwamba bado tunahitaji kupanua wigo wa upatikanaji wa maji vijijini pamoja na mijini. Hapa kwa upekee wake nizungumzie kata moja ambayo kwa kweli, Mheshimiwa Naibu Spika, haijawahi kupata kunufaika na miradi ya maji wa aina yoyote ile, na hii si kata nyingine isipokuwa ni kata ya Limaliao iliyopo katika jimbo langu la Kilwa Kusini. Nitoe rai kwa kata ya Limaliao kwa upekee wake, hebu serikali ione uwezekano wa kujenga mabwawa kwa ajili ya kuvuna maji ya mvua. Lakini pia kata jirani ya Pande kuna maji ya kutosha. Serikali ione uwezekano wa kutoa maji kwa utaratibu wa mtiririko kupeleka katika kata hii ya Limaliao ndani ya kipindi cha mwaka huu wa bajeti. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe rai tu pia kwa serikali kwamba ili kupunguza kama sio kuondoa kabisa tatizo la maji, sio tu Kilwa lakini mikoa yote ya kusini, kwa nini tusiwe sasa na mpango wa kupanua wigo wa matumizi ya maji ya mto Rufiji? Badala ya kupeleka ukanda wa Dar es Salaam peke yake, tawi lingine lije ukanda wa kusini ili inufaike mikoa ya Pwani, mikoa ya Lindi, mikoa ya Mtwara pamoja na mikoa ya Ruvuma. Mradi huu wa mto Rufiji kama utatekelezwa kuanzia kipindi hiki, Mheshimiwa Naibu Spika, na kuhakikishia kwamba wananchi wa mikoa yote ya kusini niliyoitaja, tatizo la maji au changamoto ya maji itakuwa ni bye bye, na hapo itakuwa kwamba kweli tumewatendea haki. Mheshimiwa Naibu Spika, nije katika miradi ya kimkakati. Sisi pale Kilwa tuna miradi mingi ya kimkakati, lakini kwa muktadha wa mchango wangu wa leo niuzungumzie mradi mmoja tu ambao ni mradi wa kimkakati wa ujenzi wa stendi ya Nangurukuru. Tumeomba kupitia halmashauri miaka mitatu katika bajeti yetu kama maombi maalumu, lakini niombe mwaka huu maombi yetu yale maalumu ya bajeti ya kupanua ujenzi wa stendi ya Nangurukuru kama mradi wetu mkakati uweze kuidhinishwa na bunge hili na hatimaye wanakilwa waweze kunufaika na stendi hii. Lakini Mheshimiwa Spika, nikumbushe pia bunge lako kwamba, Mheshimiwa Naibu Spika, nikumbushe pia bunge lako kwamba katika mpango wa miaka 5 wa maendeleo tuliopitisha hapa bungeni, tulipitisha ujenzi wa kiwango cha lami barabara ya Kiranjeranje na Njirinji mpaka Ruangwa, lakini pia barabara ya kutoka Nangurukuru mpaka Liwale. Ninayo furaha kusema kwamba kazi za upembuzi yakinifu na usanifu zimekamilika. Ni wakati mwafaka sasa barabara hizi zianze kujengwa kwa kiwango cha lami. Nipendekeze barabara ya Nangurukuru mpaka Liwale ambayo kimsingi inahudumia majimbo matatu, jimbo la Kilwa Kusini, jimbo la Kilwa Kaskazini pamoja na jimbo la mtani wangu Kuchauka kule Liwale, ianze kutekelezwa ndani ya mwaka huu angalau kilomita 50 kutoka pale Nangurukuru. Tukifanya hivyo tutakuwa tumetendea haki majimbo haya matatu, Mheshimiwa Naibu Spika. Mwisho niseme tu kwamba tunaendelea kupongeza na kushukuru juhudi za Mheshimiwa Rais Samia katika kuboresha miundombinu katika sekta za huduma ikiwemo afya, ikiwemo elimu. Katika elimu tumepata madarasa ya kutosha, lakini nitoe rai kwamba bado tuna tatizo kubwa la nyumba za walimu, lakini pia bado tuna tatizo kubwa la madawati katika maeneo yetu ya halmashauri zetu. Niombe katika bajeti hii, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba tatizo la nyumba za walimu pamoja na madawati liwekewe kipaumbele ili tatizo la ujumla la miundombinu ya shule zetu za msingi na za sekondari tuweze kulipunguza kwa kiwango kikubwa katika nchi yetu. Baada ya kuzungumza haya, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante.